Moja sote tunapaswa kulifahamu ya kwamba hapa duniani hatukuja na kitu, vyote tutaviacha, tutarudi tukiwa tupu. Yatubidi kufanya kazi na kuishi kulingana na tunachokipata. Uroho wa mali na fedha havimpendezi Mungu. Kuna wengine wanatamani kujipatia mali, utajiri, tena kwa muda mfupi, hivyo kuwapelekea njia zisizo halali, ikiwemo wizi katika maeneo yao ya kazi, wakidai wanapiga dili. Uroho wa mali na fedha havimpendezi Mungu. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Mgeukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Mgeukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako.
Ndugu zangu, tukumbuke kuwa wapo watu wengi ambao ni waaminifu katika kazi zao, wakizifanya kwa bidii, navyo vipato vyao vikiongezeka. Mungu mwenye hizo mali na fedha kawabariki, tumtumaini atatupatia. Tuache uroho wa mali na fedha, havimpendezi Mungu.
Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo halali. Geukie Mungu naye atakubariki katika kazi zako. Huwezi kuwa na amani moyoni ikiwa unatumia mali na fedha zisizo